KASI MEDIA. Wow.
Awali ya yote, mimi naitwa Dr. Abdu Juma, ni kaimu meneja mpango wa taifa damu salama Tanzania. Tumewaalika leo ili muweze kutusaidia kuhabarisha wananchi juu ya tukio kubwa ambalo mpango wa taifa wa damu salama tunaenda kulifanya kwa kushirikiana na wadau kuhamasisha wananchi kuchangia damu. Kwa hiyo wenzetu wa kampuni ya Azam Media kupitia UFM, redio ya UFM, wamekuja na mpango mkakati wa kuhamasisha wananchi kuchangia damu kupitia sherehe za kitaifa zote zitakazokuwa zinafanyika nchini. Kwa hiyo wao kama kampuni wameona umuhimu wa huduma ya damu salama, na kama wote mnavyofahamu huduma hii ni muhimu. Hadi sasa hivi tunavyoongea, huduma ya damu salama ni huduma ambayo inategemea mwananchi ajitolee kwa hiari. Hakuna kiwanda chochote ambacho kina uwezo wa kutengeneza damu. Damu inatoka kwetu kwenda kwa mgonjwa. Hivyo wenzetu wa kampuni hii wameona umuhimu wa kuunga mkono serikali, Wizara ya Afya kupitia mpango wa Taifa wa Damu Salama kuhamasisha wananchi kuchangia damu katika sherehe zote za kitaifa. Ndugu wanahabari, kampeni hizi zitafanyika kila sherehe ya kitaifa kuanzia sherehe ya uhuru ambayo inatarajia kufanyika tarehe 9 Desemba. Wote mnafahamu umuhimu wa sherehe hii, kuwaenzi na kuwakumbuka wenzetu waliopigania uhuru. Lakini kampuni yetu ya Azam itaenda sambamba na kuhamasisha wananchi kuchangia damu. Kwa kampeni hizi zimepangwa kwenda na mtiririko wa sherehe zote za kitaifa. Kwa kuna tarehe 9 Desemba ambayo ni siku ya uhuru, itafanyika kampeni katika mkoa wa Dar es Salaam. Viwanja vilivyopangwa ni viwanja vya Karume, Kigamboni karibu na chuo cha Mwalimu Nyerere, kituo cha Damu Salama kanda ya Mashariki hapa tulipo. Lakini pili, watahamasisha wananchi kwenda kujitolea damu katika hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili. Watahamasisha wananchi kwenda kujitolea damu katika hospitali zetu za mikoa zote hapa katika mkoa wa Dar es Salaam, na watahamasisha wananchi kwenda kuchangia damu katika timu zetu za halmashauri zetu za mkoa wa Dar es Salaam. Katika sherehe ya siku za mwisho wa mwaka watashirikiana na mpango wa taifa wa damu salama na Wizara ya Afya kuhamasisha wananchi kuchangia damu katika kampeni itakayofanyika tarehe 12 mpaka tarehe 16. Na hapa watahamasisha wananchi na kutoa elimu juu ya uchangiaji damu kwa hiari. Lakini pili, watahamasisha wananchi kwenda kuchangia damu katika vituo vyetu vyote vya kanda nchi nzima. Tuna vituo 8. Lakini pili, watahamasisha wananchi kwenda kuchangia damu katika hospitali za rufaa za kanda na mikoa na halmashauri zote 185. Tarehe 12 mwezi wa kwanza ambayo ni sherehe ya Mapinduzi, wenzetu wa Azam watahamasisha wananchi katika mkoa wa Mbeya. Na ni vile vile viwanja vilivyoandaliwa ni viwanja vya Ruanda Nzove, kituo cha Daradala Kabwe, kituo cha Damu Salama kanda ya Nyanda za Juu Kusini ambacho kiko katika hospitali ya rufaa ya Meta, na hospitali ya rufaa. Watahamasisha wananchi kwenda kuchangia damu katika hospitali yetu ya rufaa ya Mbeya, na watahamasisha wananchi kuchangia damu katika halmashauri zetu zote za mkoa wa Mbeya. Lakini pili, katika sherehe ya Muungano ambayo itafanyika tarehe 26 mwezi wa 4 mwakani, mwezi wa 4 mwaka 2023, kampeni hiyo itafanyika katika mkoa wa Kigoma, na viwanja vitakavyotumika ni viwanja vya Mwanga, hospitali za rufaa ya mkoa wa Kigoma, halmashauri zote za mkoa wa Kigoma. Lakini katika sherehe zetu za 8 8 ambazo zitafanyika tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2023, wenzetu wa Azam Media wataendesha kampeni hii katika mkoa wa Morogoro, ambapo viwanja vitakavyotumika ni viwanja vya soko kuu la Kingalu, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro na halmashauri zote za mkoa wa Morogoro. Pia katika sherehe ya Nyerere Day itakayofanyika mwakani, kampeni hii itaendeshwa katika mkoa wa Mwanza.
ambapo viwanja vitakavyotumika ni viwanja vya Furahisha, kituo cha damu salama kanda ya Ziwa Mwanza, na hospitali ya Sekou Toure, hospitali ya mkoa hii, na halmashauri zote za mkoa wa Mwanza. Na kwa mwaka wa 2023 kampeni hii itahitimishwa katika sherehe yetu ya uhuru ambayo itakuwa pia tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2023, na kampeni hizi zitaendeshwa katika mkoa wa Iringa, na viwanja vitakavyohusika ni viwanja vya Mashujaa, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa na halmashauri zote za mkoa wa Iringa. Mnaweza kuona ambavyo mikoa imechaguliwa. Mikoa hii pia imechaguliwa kuendana na idadi kubwa ya vifo vya mama na mtoto. Kwa kampeni hii pia inalenga kuimarisha upatikanaji wa damu katika mikoa ambayo sisi tumeona ina idadi kidogo ya vifo vya mama na mtoto. Kampeni hii ni kuhakikisha tunapunguza vifo vya mama na mtoto katika mikoa ambayo tumeichagua. Maana yake mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Iringa na mkoa wa Mbeya. Kwa sisi kama serikali tunawashukuru sana kampuni ya Azam kwa kuiunga mkono serikali katika kuhakikisha Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Damu Salama unatimiza malengo wa kupata chupa 550,000 za kukidhi mahitaji ya damu nchini. Na nafikiri kwa maelezo hayo nimkaribishe mwenzangu wa Azam Media aweze kuelezea. Karibu.
Asante. Tupo hapa kubeba jahazi kwa niaba ya wanahabari wenzetu ambao ni nyinyi. Sisi sio bora kama tumejitolea kuwa upande huu, lakini naamini ni kazi ambayo tunaifanya kila siku, kila asubuhi. Tumekuwa tukiripoti matukio ya ajali, tumekuwa tukiripoti matukio ya vifo vya wakina mama wakati wanajifungua Tanzania nzima. Vyombo vyetu vimesambaa huko. Na kama wadau, kama wananchi, kama watu ambao tunaguswa, hatufurahii kutangaza matukio ya vifo tu na watu wanahitaji kufanyia operesheni, damu hakuna. Kwa hivyo tumeamua na sisi kuibeba hilo dhamana. Kuna haja ya kutoa elimu, elimu kwa jamii kama ambavyo imeelezwa hapa. Hakuna kiwanda mpaka sasa cha kutengeneza damu, hakipo. Damu inatoka kwetu inakwenda kwa mtu. Hii ni elimu, ni elimu ambayo inahitaji vyombo vya habari kuipeleka kwa wananchi. Kampeni hii haiwezi kufanikiwa kama vyombo vya habari hatujabeba dhamana ya kuwaambia watu umuhimu wa kila mmoja mwenye nafasi kuchangia katika kampeni hii. Hii ni kampeni endelevu. Nchi ina mahitaji, wananchi tunahitajiana. Tumeelezwa hapa kwa mwaka tunahitaji chupa 550,000 chupa za damu. Tukipata ziada manake inapendeza zaidi, kwa maana ya tunakuwa kwenye hali ya usalama. Kwa hivyo Azam Media Limited kwa kushirikiana na AM Creative ambao tunao hapa, tunashirikiana pamoja kuibeba dhamana hii kwa maana ya kuchagiza, kushajiisha wananchi na Watanzania kwa ujumla kuamini kwamba kila mmoja ana nafasi ya kuchangia katika kufanikisha uhai ama kuboresha afya ya mwingine. Sisi sote tunahitajiana. Kama si mimi basi ndugu yangu, kama si wewe basi kaka yako, kama si wao basi dada zetu. Kwa hivyo kampeni hii tumeibeba Azam Media, na kama ilivyoelezwa kwenye sherehe zote za kitaifa, sisi tutakuwa tumeibeba hiyo dhamana. Tunaanza na 9 Disemba ambayo ipo hapo karibu, alafu tunakwenda Januari Mapinduzi. Kwa hivyo nawaomba wanahabari wenzangu, waandishi wa habari, vyombo vya habari, sote tuchukue hili jambo kwa uzito, na naamini sisi ndio wenye mamlaka makubwa ya kushawishi watu. Sisi tuna mamlaka hayo, tukiyatumia sawasawa, basi Tanzania ni salama. Tukiitumia vibaya, Tanzania itakuwa haiko salama. Na sisi tunashirikiana na watu wa damu salama, tupate damu salama kwa ajili ya watu wawe salama.
Nafikiri ujumbe wangu ni huo, na mengine tutakuwa tunaongea.
Kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Afya. Labda kwa niaba ya Wizara ya Afya na serikali tunawashukuru Azam Media kupitia chombo chao cha Uhai FM kwa kujitolea kwao kuweza kuisaidia serikali na Wizara ya Afya katika kuhamasisha uchangiaji wa damu salama kwa wananchi. Kama wenzangu walivyosema hapa, damu ni muhimu, na kama Wizara ya Afya tunahitaji hizi damu kuweza kusaidia watu wanaopata changamoto mbalimbali ikiwemo ajali. Sisi sote ni mashuhuda, ajali nyingi zinatokea hivi sasa. Kwa hiyo damu nyingi inahitajika katika vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Lakini tunahitaji kuokoa wakina mama wajawazito wanapokuwa wanaenda kujifungua, wanapata changamoto ya ukosefu wa damu. Kwa hiyo damu hii sisi kwetu itatusaidia kuokoa hivi vifo, lakini na watu wowote ambao wanapata changamoto hiyo. Na kama serikali tunatekeleza dhana nzima ya mashirikiano ya sekta binafsi. Kwa hiyo kwa kuanzia hapa tunawashukuru sana. Hiyo ni mojawapo ya utekelezaji wa mashirikiano ya sekta binafsi na serikali. Asanteni sana.
Tunashukuru kwa maswali yenu. Labda tuambie tu mahitaji ya damu yanazingatia na idadi ya watu wanaoishi katika eneo husika. Kwa mahitaji ya damu katika mkoa husika unaangalia idadi ya watu then unachukua 1%. Kwa hiyo kama idadi ya watu katika mkoa husika ni milioni 2, then ukichukua 1% ni 200,000. Hayo ndio yanakuwa mahitaji ya damu katika mkoa husika. Tumeelewana hadi hapo? Tumeelewana? Ukitaka kujua mahitaji ya damu katika nchi yetu ya Tanzania, unaangalia idadi ya watu then unachukua 1%. Kwa mfano tunavyokuambia mahitaji ya damu ambayo tunafanya nayo kazi saizi ya chupa 550,000, maana yake tuliangalia idadi ya wananchi kupitia data za shirika letu la takwimu la NBS za mwaka 21, zilikuwa zinatuonyesha idadi ya wananchi ni kama milioni 55. Kwa hiyo ukichukua milioni 55 ukichukua 1% na kuletea chupa 550,000. Kama mnavyofahamu sasa hivi serikali imefanya sensa na imetoa idadi ya wananchi ambayo ni milioni 61. Kwa Tanzania bara inakuwa kama milioni 59. Hivyo tunavyoenda mwaka unaokuja wa fedha 23/24, malengo yetu yanaenda kuongezeka, sio tena 550,000, itakuwa 590,000. Mmeelewa hadi hapo? Kwa hiyo tunaangalia idadi ya wananchi ndio inayodetermine mahitaji ya damu. Kwa mnaweza mkaona mahitaji ya damu yanaenda kadri ya idadi ya wananchi inavyoenda. Kwa leo mnaweza mkatimiza, lakini kesho idadi ya wananchi ikiongezeka nayo pia yanaongezeka. Lakini mmeuliza pia hali ikoje hadi sasa. Sisi tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 kwa kutuwezesha mpango wa taifa wa damu salama na Wizara ya Afya. Hadi sasa hivi tunavyoongea mahitaji ya damu tumefikia kwa 76%. Kwa hiyo ukiangalia kiwango ambacho tunahitaji na kiwango ambacho tunakusanya, maana yake tumefikia mahitaji kwa 76%. Kwetu sisi haya ni mafanikio makubwa. Ni mafanikio makubwa kwa sababu tulikuwa kwenye 67%, sasa tumepanda kwenye awamu ya 6 tumekuja kwenye 76%. Na jambo kubwa ambalo limetuwezesha kupata mafanikio haya makubwa ni serikali ya awamu ya 6 ya kupitia waziri wetu Ummy Mwalimu na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan wametuwezesha na wametoa maelekezo. Sasa hivi mifuko ya kukusanyia damu inatolewa bure nchi nzima. Kwa hili ni jambo ambalo limetuwezesha sisi kufikia mafanikio tulionayo hadi sasa. Kwa hiyo mifuko, na tungewaomba muwahabarishe wananchi, mifuko ya kukusanyia damu, mfuko ule wa kuwekea damu ni bure nchi nzima. Na hii imetuwezesha halmashauri zote zinapewa mifuko hii, zinakusanya damu na ni bure. Kwa hiyo hii imetuwezesha sisi kufikia mafanikio haya. Lakini pili, kingine ambacho kimetuwezesha ni tumeongeza uzalishaji wa mazao ya damu.
Tumewezesha uzalishaji wa mazao ya damu hadi kwenye ngazi ya mikoa. Kwa hiyo ni mambo yote haya yametokea katika awamu hii ya sita. Kwa kimsingi tunamshukuru Rais wetu mpendwa kwa kuliwezesha hili. Hadi hivi tunavyoongea, mkoa wa Geita unatengeneza mazao ya damu, mkoa wa Simiyu unatengeneza mazao ya damu, mkoa wa Iringa unatengeneza mazao ya damu.
Nimepata vifaa, ongea hivyo vifaa vya kuzalisha.
Kwa hiyo mnaweza mkaona, lakini pili tunaenda kuzalisha mazao ya damu katika mkoa wa Temeke, hospitali ya Temeke, hospitali ya Moi, hospitali ya Muhimbili, hospitali ya CCBRT, zote hizi zinazalisha mazao ya damu. Mazao ya damu yalikuwa yanazalishwa kwenye vituo vya kanda, lakini katika awamu ya sita Rais wetu mpendwa ametuwezesha fedha, tumenunua vifaa, tumepeleka kwenye hospitali za mikoa. Kwa hiyo tumeongeza, na hospitali ya Kigoma na hospitali ya Njombe zote zinaenda kuanza uzalishaji wa mazao ya damu. Tumejiwekea malengo kufikia mwakani mikoa yote iwe imefikia kwenye level ya kuzalisha mazao ya damu. Lakini jambo lingine ambalo ni mafanikio makubwa kupitia serikali ya awamu ya sita, imetuwezesha kutupatia fedha ya kununua vifaa vya kuzalisha mazao kwa teknolojia ya kisasa inaitwa apheresis. Ni mchangiaji damu anachangia zao la damu linalohitajika kwa muda huo. Na ningefurahi kama mtapata nafasi mtembelee, muangalie hapo chini hizo mashine zinavyofanya kazi. Ni teknolojia ambayo kwa nchi za East Africa nafikiri iko Tanzania na Rwanda. Kwa mnaweza mkaona yote haya ni mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi hiki kifupi. Kwa yote haya yametuwezesha kufikia mafanikio ambayo tunaongea kufikia mahitaji ya damu ya 76% ya mahitaji. Kwetu sisi haya ni mafanikio makubwa. Kwa hiyo uwepo wa Azam Media na wadau wengine, tunaendelea kuwaomba wadau wengine waweze kuiunga mkono serikali ili tuendelee kuimarisha huduma hii muhimu